Akatengeneza mjeledi wa kamba, akawafukuza wote kutoka hekaluni pamoja na kondoo na ng'ombe wao. Akazimwaga sarafu za wenye kuvunja fedha na kuzipindua meza zao. Ndugu zangu wana familia Mungu, leo ni Dominika ya tatu ya Kwaresma ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Pamoja na masomo yote tuliyoyasikia, somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi 17, na somo la pili kutoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 22 hadi 25, na Injili takatifu ambayo tumeisikia hivi punde kutoka Injili ya Yohane sura ya pili aya 13 hadi 25. Ninakualikeni tuzame zaidi katika sehemu ya Injili, iwe ndiyo sehemu kubwa inayochukua tafakari yetu ya leo, lakini basi na sehemu nyingine zitaangukia humo. Na ndiyo maana nimenukuu maneno kutoka Injili ya leo ambayo ndiyo yanayotuongoza kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anatakasa hekalu. Kwa hiyo dhamiri yetu kuu leo ni utakaso wa hekalu, the purification of the temple. Leo hii ndugu zangu wapendwa, mimi na wewe si ajabu tunashangazwa na picha ya Yesu tunayoiona. Picha ya Yesu tuijuayo walio wengi na kupitia maandiko matakatifu ni picha ambayo inamuonyesha Yesu mwenye moyo mtakatifu, Yesu ambaye ni mchungaji mwema, Yesu ambaye ni mzabibu wa kweli, Yesu ambaye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Na ndivyo ilivyo. Yesu ni mchungaji mwema, Yesu ni mpole, Yesu ni mnyenyekevu wa moyo. Leo ndugu zangu wapendwa, kulingana na maandiko matakatifu tuliyoyasikia katika Injili ya leo, tunapata picha nyingine ya Yesu mwenye kutumia nguvu, mwenye kujawa na hasira na mwenye kusimama imara pasi na woga. Ni kwa nini? Kwa sababu sio kawaida. Basi ndugu zangu wapendwa, tuangalie ile ambayo Waswahili wanaita mandhari nyuma, Waingereza wanaita background. Tuangalie mandhari nyuma ya tukio. Jukumu la wabadili fedha na wauzaji wa njiwa na wanyama wengine tuliowasikia katika Injili ya leo lilikuwa ni sehemu ya huduma ya kweli kwa maujaji, hasa wale waliotoka maeneo ya mbali, kwa kuwa waliweza kuokoa muda na vile vile waliweza kuepukana na taabu ambayo wangepata wakati wa kubadilisha pesa na kutafuta wanyama waliohitajika kwa ajili ya kutolea dhabihu na sadaka wakati walipoenda hija huko Yerusalemu. Ndugu zangu wapendwa, bila shaka Yesu hakughadhabishwa na huduma iliyotolewa, bali alighadhabishwa na kile kitendo chao cha kulinajisi hekalu. Kilichomgusa Yesu zaidi ni jinsi wale wabadili pesa na wachuuzi wa wanyama wa kutolea dhabihu walivyovamia nafasi ya kuabudia ya watu wa mataifa.
Kumbe kilichoongelewa hapa au kinachoongelewa ni sehemu maalum ya nje ya hekalu ijulikanayo kwa lugha ya Kibiblia the outer court of the temple, iliyokuwa imetengwa rasmi kwa ajili ya watu wa mataifa. Labda hapa nitoe mfano. Kwa mfano tuchukulie hapa kwamba hili ni hekalu, hii kanisa ni hekalu. Sasa lilipokuwa linajengwa hekalu, walikuwa wanaongeza sehemu maalum ya nje ya hekalu kwa ajili ya watu wa mataifa. Samahani nyie mliokaa kule, msije mkajidhani kwamba ni watu wa mataifa. Lakini kwa kawaida ilikuwa ni kama unavyoona ile sehemu mlioongeza. Baada ya kuona kwamba tunaongezeka, basi ikabidi kuongeza. Kwa hiyo zilikuwa ni sehemu kama ile, sehemu kama zile. Sasa sehemu hizo zilikuwa zinawekwa rasmi kwa ajili ya watu wa mataifa au Gentiles. Sasa kwa sababu ya ule ubaguzi uliokuwepo kati ya Wayahudi na watu wa mataifa, wale wafanyabiashara walipokuwa wakija, badala ya kukaa mbali kule, sasa wanavamia maeneo hayo, the outer court of the temple. Kumbe wale watu wa mataifa wanapokuja wanakosa mahali pa kukaa, na baadaye wanaanza kuwashutumu kwamba hawa watu hawamwabudu Mungu. Lakini sasa wangeingia wapi? Kwa sababu walikuwa waruhusiwi kuingia kwenye hekalu, kwa sababu wao sio Wayahudi, walikuwa wanatengwa vile. Kumbe sasa mbaya zaidi, eneo lao ambalo limetengwa, wale wafanyabiashara na wachuuzi wakawa wameliingilia. Ndipo Yesu Kristo akasema hapana, sasa mmezidi. Ndipo akatengeneza mjeredi wa kamba, akawafukuza wote pamoja na kondoo na ng'ombe wao, akamwaga sarafu na nini. Kaonyesha kwamba sasa mmezidi, na wakampandisha hasira. Kumbe ndugu zangu wapendwa, matendo yao maovu na hasa wale wafanyabiashara yaliharibu maana ya hekalu. Kwa sababu sasa, kwa mfano kama sasa hivi hii sehemu ambayo imeongezwa tayari na yenyewe ni sehemu ya kanisa. Huwezi kusema kwamba hilo sio kanisa, ni kanisa. Huwezi kulinajisi kwa sababu na hilo ni kanisa. Hasira ya Yesu, ndugu zangu wapendwa, haikuwa ya kulipiza kisasi, bali ilikuwa hasira ya kuwakumbusha wajibu wao wa kuliheshimu hekalu la Mungu, yaani nyumba ya ibada. Kwa hiyo ilibidi na wale watu wanapofika pale waweze kuhudhuria ibada. Ndugu zangu wapendwa, haya yote yalikuwa yakitukia katika eneo maalum hilo ambalo tumesema la watu wa mataifa, sehemu pekee ya hekalu ambayo wale wasio Wayahudi wangeweza kumwabudu Mungu wa Israeli. Kwa hiyo ilikuwa ndio sehemu pekee ambayo wale wasio Wayahudi wangeweza kumwabudu Mungu wa Israeli. Sasa ilikuwa kwa kweli imefungwa au imezuiliwa na biashara ya Wayahudi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kitendo cha Bwana wetu Yesu Kristo cha kuondoa biashara katika eneo hilo na kukataa kuruhusu wachuuzi waliozagaa kinadhihirisha utakatifu wa hekalu pamoja na taratibu zote zilizo rasmi za kuabudu hekaluni. Kwa hiyo kinadhihirisha kwamba hekalu ni takatifu na maeneo yale yote yalikuwa ni matakatifu. Lakini sababu nyingine ni sababu ya kibiblia na kubwa zaidi ambayo tunaipata kutoka maneno ya nabii Isaya yasemayo, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Na hii tunasoma kutoka kitabu cha nabii Isaya sura ya 56 aya ya 7. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Na ndiyo maana hata Bwana wetu Yesu Kristu anapoanza kazi yake kule Galilaya, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa wamefungwa, hao watu wa mataifa walikuwa wamefungwa. Sasa anaendelea kuwatangazia kufunguliwa kwao.
Anapokuta sehemu yao imeingiliwa, asingeweza kubaki amenyamaza, asingeweza kubaki kimya. Ndugu zangu wapendwa, kumbe wakati wa enzi ya kimasia utakapokuja au unapowadia, ukombozi unapatikana na kuenea kwa watu wa mataifa na pia Wayahudi, ili watu wa mataifa mengine wapate sehemu yao katika nyumba ya maombi ambayo ilikuwa ni hekalu la Yerusalemu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo alitaka kulinda haki na maslahi ya watu wa mataifa, kuondoa yale yote yaliyowazuia kuabudu katika eneo lao la kuabudia. Na Yesu Kristo alitaka kuondoa masuala yote ya ukabila. Ukibahatika kusoma kitu kinachoitwa Ethnicity in the Bible au ukabila katika maandiko matakatifu, na hii ilikuwa ni sehemu mojawapo ya Bwana wetu Yesu Kristo kutaka kuondoa masuala ya ukabila, kutaka kuondoa masuala ya ubaguzi. Utakaso wa hekalu, ndugu zangu wapendwa, ni hitaji la kutoa nafasi katika nyumba ya Mungu kwa watu wa mataifa mengine kuja kuabudu kwa amani na utulivu. Ndugu zangu wapendwa, wakati huu wa Kwaresma, baada ya kuyasikia hayo maandiko, tunaalikwa tutafakari yafuatayo. Tunaalikwa kutakatifuza vitu vitakatifu na matakatifu yote. Tunaalikwa kutakatifuza vitu vitakatifu na matakatifu yote. Kitu ambacho umeshaambiwa kwamba hiki ni kitakatifu, usije ukakinajisi, bali tukitakatifuze. Kama tunavyoona leo, ndugu zangu wapendwa, Yesu anatumia nguvu, anasimama imara na kwa ushupavu kuyatetea yale yote ayasadikio kuwa matakatifu. Nasi tunaalikwa kusimama imara na kwa ushupavu kuyatetea yaliyo matakatifu. Jambo muhimu linapokosa kuheshimiwa, Yesu analitenda kwa uhodari. Jambo la thamani lisipolindwa na kuhifadhiwa, tusiogope kusahihisha. Ndugu zangu wapendwa, tunapoona wanyonge wananyimwa haki zao, hatupasi kukaa kimya. Sisi wa Kristo tulio wafuasi wake Kristo, lazima tuwatetee wanyonge ambao wakati mwingine wanatengwa na jamii. Tusije tukajulikana kama watu wenye kufumbia macho mambo mengi, au kama Waswahili wasemavyo, nani amfunge paka kengele. Sio lazima, ndugu zangu wapendwa, kuwakemea wengine na kupigana nao labda ngumi au physically. Ni kwamba tusinyamaze kimya, bali tuongee pale tunapoona kwamba hapa mambo hayajaenda sawa. Ndugu zangu wapendwa, hasira iliyo njema ndiyo ile yenye kutetea jambo muhimu, hasa lisiloheshimika na hasa yale yaliyo matakatifu. Kuna kipindi fulani ilikuwa imetokea, na hasa ile unajua ilipoingia ugonjwa wa corona, basi tukawa watu hatukomuniki tena kwenye ulimi, watu tukawa tunawakomunisha kwenye mikono. Lakini ilikuja kugundulika kwamba watu wengine wanapompa kwenye mkono, basi na mwenyewe sijui ilikuwa wanaenda kwa wapiga ramli na bao, sijui kwa nani. Iligundulika watu kwamba walikuwa wanaondoka na hostia. Mimi walau nilishuhudia mara mbili. Nikamuuliza mmoja wapo, nilikuwa mahali fulani, kwa nini? Sema kwa kawaida mimi waga napokea, alafu ninapofika kule ndo najikomunisha. Nikasema hapana, sio utaratibu. Lakini ilikuja kugundulika kwamba wengine walikuwa wanazipeleka kusiko hitajika. Kumbe ndugu zangu wapendwa, kwa nyakati zetu hizi lazima tuwe na uhodari wa kusimama imara na kulishindania jambo fulani ambalo wakati mwingine linabatilishwa au linadharaulika na baadhi ya watu. Ni jambo la kusikitisha wakati mwingine kuwaona watu wengine ambao hawawezi kunyanyuka na kukiri imani zao mbele za watu ambao wakati mwingine wanataka kubeza mambo yetu. Na sasa hivi tuna mambo yanayotuingilia, tamaduni za kigeni na mambo mengine kama hayo, masuala ya ushoga na nini. Lazima tusimame kidete na kuyapinga. Ndugu zangu wapendwa, tukumbuke kuwa sisi pia ni hekalu la Mungu. Nimesema kwamba mahekalu ni aina mbili. Kuna hekalu ambalo ni nyumba, lakini na sisi ni mahekalu. Sisi ni mahekalu. Mtakatifu Paulo anaandika akisema, Je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Tunasoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya ya 16. Kumbe hatuna budi kuwa na heshima na mwili wetu ulio hekalu la Mungu. Mtakatifu Paulo anaendelea kusema akituonya tuache matendo yanayonajisi mwili wetu pamoja na roho yetu ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Akisema matendo hayo ni kama vile uasherati, kuabudu sanamu, zinzi, ulawiti, wizi, uchoyo, ulevi, usengenyaji, unyang'anyi na mambo mengine kama hayo, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 10. Wapendwa wana familia Mungu, tukiwa Wakristo tuliobatizwa tunapaswa kuwa watu wasio na hofu ya kuona mambo na kuyakabiri. Lazima tusiwe na hofu tunapoamua kwamba hapa tunatetea yaliyo ya kweli. Mfano mzuri ni baadhi ya watakatifu ambao tunawasoma katika vitabu vya watakatifu, au vile vile tuangalie hata wapigania uhuru kama akina Mandela na wengine. Tunapoiona imani yetu inabezwa, tuwe tayari kusimama imara na kuitetea. Tunapowaona watu dhaifu wanakandamizwa na kunyimwa haki zao na wale wenye kuwanyima haki zao na hasa walio kwenye mamlaka, tuwe tayari kuwatetea, tusikae kimya, usije ukasema kwamba hilo alinihusu. Wengine wanafungwa kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kununua haki zao. Lazima tusimame imara, tuwatetee. Tunapoona mambo haya yanapenyeza ndani ya jamii, kwa mfano vitendo vya kuomba rushwa vikitokea, lazima tusimame tuwanyamazishe wale ambao wanataka kuwanyima watu haki zao. Ukinyamaza, hiyo ndo tunaita sin of omission, yaani unaona dhambi lakini wewe unakaa kimya. Ndugu zangu wapendwa, na jambo jingine ambalo ni la msingi, tujitahidi kuwa na mamlaka ya kimaadili. Katika lugha ya kiteolojia inaitwa moral authority. Ndipo tutaweza kuwa na ushupavu wa kukemea maovu. Mtume Paulo anamuonya Timotheo akisema, kwa sababu Timotheo alikuwa ni kijana, usikubali mtu yeyote akudharau kwa sababu wewe ni kijana, lakini jitahidi uwe mfano kwa wanaoamini katika usemi wako, mwenendo wako, upendo, imani na maisha safi. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 12. Wapendwa wana familia Mungu, sisi kama Wakristo lazima tuwe tunaamini kabisa kwamba hakuna lolote katika imani yetu la kuonea aibu juu yake, kama tulivyoungama wakati wa ubatizo na kipaimara. Tuwe tayari kusimama imara, kuilinda imani yetu na kuitetea na kutetea haki za wanyonge. Tunapoanza juma la tatu la Kwaresima, ndugu zangu wapendwa, tuombe neema ya kuzishika amri za Mungu ambazo tumezisikia katika somo la kwanza, ili zitusaidie kutunza vitakatifu pamoja na miili yetu iliyo hekalu la Mungu, tukitambua kwamba sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi, maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Zaburi ya 19 aya ya 7 hadi ya 8. Tumalizie na maneno ya Mtume Yakobo akisema, ndugu zangu, mmoja wenu akipotea kuhusu ukweli na mwingine akamrudisha, fahamuni kwamba huyu anayemrudisha mwenye dhambi kutoka njia yake ya upotovu ataiokoa roho yake kutoka kifo na dhambi nyingi zitaondolewa. Waraka wa Yakobo sura ya 5 aya ya 19 hadi ya 20. Basi niwatakie utakaso mwema, na hasa wale watakatekumeni wetu wa leo wanaotakaswa. Tunapoyatakasa mahekalu yetu, na wenyewe tuwaombee waendelee kutakaswa. Niwatakie nyote Jumapili njema na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo.